Kwa siku ya leo tutaangalia tabia 12 zinazowageuza wavulana kuwa wanaume. Asilimia kubwa ya watu wanadhani wao ni wanaume, lakini kumbe wao ni wavulana. Leo nimekuletea mada ambayo inasema tabia 12 zinazowageuza wavulana kuwa wanaume. Kabla tujaangalia tabia hizi 12 ambazo zinaweza zikageuza au zinawageuza wavulana kuwa wanaume, ningependa kukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika nguvu ya maono ni mgodi wa maarifa. Kaa hapo hapo, fuatilia mwanzo hadi mwisho, utajifunza tabia 12 ambazo zina uwezo au zinawageuza wavulana kuwa wanaume. Jina langu ni Mwalimu Raphael. Twende kazi. Tabia ya kwanza ambayo inageuza wavulana kuwa wanaume ni wajibu au kuwa mwajibikaji. Ili utoke katika uvulana na kuwa mwanaume ni uwajibikaji. Kitu mojawapo ambacho kinamtofautisha mvulana na mwanaume ni uwajibikaji. Mvulana hawajibiki, lakini mwanaume anawajibika. Kwa siku zote jibu kwa matendo yako na uwajibike kwa makosa yako. Siku zote unapaswa kuwa mtu wa action, mtu wa matendo. Nasema jibu kwa matendo yako na uwajibike kwa makosa yako. Kwa hiyo mwanaume siku zote huwa anajibu, yani majibu yake huwa ni kwa vitendo, lakini pia huwa anawajibika kwa makosa yake ambayo ameyafanya. Lakini tabia ya pili ambayo inamgeuza mvulana kuwa mwanaume ni heshima. Siku zote onyesha heshima kwako na kwa wengine pamoja na wale ambao ni tofauti na wewe. Siku zote kitu ambacho kinamtofautisha mvulana na mwanaume ni heshima. Ili ubadilike kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume, siku zote kuwa na heshima. Onyesha heshima kwako na kwa wengine pamoja na wale ambao ni tofauti na wewe. Onyesha heshima, respect, onyesha respect. Lakini tabia ya tatu ambayo inaweza kumgeuza mvulana kuwa mwanaume ni uaminifu. Kwa hiyo hii ni tabia ya tatu. Ili uweze kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume ni uaminifu. Sifa mojawapo ya mwanaume waga ni mwaminifu. Kuwa mwaminifu kwa maneno na matendo yako. Lakini wavulana wengi, asilimia kubwa ya wavulana huwa sio waaminifu, lakini mwanaume ni mwaminifu. Kwa hiyo ili uweze kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume, siku zote kuwa mwaminifu. Onyesha uaminifu kwa maneno yako, lakini pia kwa matendo yako. Kwa hiyo ukiona mtu sio mwaminifu kwa maneno, lakini sio mwaminifu kwa matendo, huyo sio mwanaume, huyo ni mvulana. Mwanaume siku zote huwa anakuwa mwaminifu kwa maneno, lakini pia kwa matendo yake. Lakini tabia ya nne ambayo itakugeuza kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume ni kujidhibiti. Jizoeze kujidhibiti na kupinga misukumo hasi. Yaani tunasema kujidhibiti, kujizuia. Siku zote mwanaume huwa anajizuia, mvulana hajizuii. Kwa ili kitu ambacho kinamtofautisha kati ya mwanaume na mvulana ni kwenye uwezo wa kujidhibiti au kujizuia. Kwa hiyo jizuie au jidhibiti, jizuie kwenye vitu hasi, vitu ambavyo havina faida, jizuie. Mwanaume siku zote anajizuia, ana uwezo wa kujizuia kwenye vitu ambavyo ni hasi. Lakini pia tabia ya tano ambayo inamgeuza mvulana kuwa mwanaume ni uvumilivu. Siku zote endelea kufanya kazi kwa bidii na usikate tamaa hata mambo yanapokuwa magumu. Yaani mwanaume na mvulana, kuna tofauti kubwa kabisa kati ya mwanaume na mvulana. Mwanaume ni mtu yule ambaye anaendelea kufanya kazi kwa bidii na huwa hakati tamaa hata pale mambo yanapokuwa ni magumu sana. Yeye huwa hakati tamaa, anaendelea kupambana, anaendelea kufight. Lakini mvulana ni mtu ambaye anakata tamaa. Yaani mambo yakiwa magumu naye hapo hapo anaishia hapo hapo. Kwa hiyo siku zote kitu ambacho tabia ambayo itakugeuza kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume ni kutokukata tamaa hata pale mambo yanapokuwa magumu. Fanya kitu kwa bidii, usikate tamaa. Hii ni tabia ambayo ukiifanya, wewe kama ni mvulana unanisikiliza, ukifanya hii tabia ya uvumilivu, uka practice, ukafanikiwa kuwa mvumilivu na ukaendelea kufanya kazi kwa bidii na pasipo kukata tamaa hata pale mambo yanapokuwa magumu, itakugeuza kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume. Lakini tabia ya sita ambayo inamgeuza mvulana kuwa mwanaume ni usimamizi wa muda, tunasema time management. Usimamizi au matumizi ya muda, tunasema time management au usimamizi wa muda. Kwa hiyo hakikisha unatumia wakati wako kwa busara na kwa ufanisi. Siku zote mwanaume huwa anatumia muda wake kwa ufasaha zaidi na kwa ufanisi zaidi, lakini mvulana huwa hatumii muda wake kwa ufasaha na ufanisi zaidi. Kwa hiyo hii ni tabia mojawapo ambayo itakugeuza kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume. Tunasema time management, kuwa mtu wa kutumia muda wako vizuri. Tumia muda wako vizuri kwa busara na kwa ufanisi. Usitumie muda wako kwenye kupoteza. Kuna watu wanatumia muda wao kwenye kufanya mambo ambayo hayana manufaa yoyote. Siku zote mwanaume huwa anatumia muda wake kwenye kufanya vitu ambavyo vinamsaidia, vitu ambavyo anafanya vitu kwa ufanisi na ufasaha zaidi. Lakini mvulana anatumia muda wake, yani wengine wanakuambia anakula bata, atumii muda wake vizuri. Kwa hiyo kitu mojawapo au tabia ambayo itakubadilisha kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume ni kutumia, tunasema matumizi ya muda. Mwanaume anatumia muda wake vizuri, lakini mvulana hatumii muda vizuri. Tabia ya saba ambayo itakugeuza kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume ni mawasiliano mazuri. Hakikisha unawasiliana kwa uwazi na ufanisi na watu wengine. Unasema communication skills. Mwanaume huwa na mazungumzo yake yanakuwa ni tunasema ya kiume, ni ya kiutu uzima nasema. Yaani mwanaume mawasiliano yake huwa ni mazuri. Kwa ili utoke katika uvulana kuwa mwanaume, hakikisha mawasiliano yako ni mazuri. Tengeneza mawasiliano yako, the way unavyo interact na watu wengine, the way unavyozungumza na watu wengine. Hii itakufanya, itakubadilisha, itakutoa katika uvulana na kuwa mwanaume. Lakini tabia ya nane ambayo itakugeuza kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume ni ubunifu. Tunasema creativity, ubunifu. Tumia ubunifu na mawazo yako kupata mawazo mapya na masuluhisho. Tunasema siku zote mwanaume huwa ni creativity, ana creativity, huwa anakuwa na ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo ina uwezo wa kumgeuza mvulana kuwa mwanaume. Kwa hiyo hakikisha kama unataka kutoka katika uvulana kuwa mwanaume, hakikisha unatumia ubunifu na mawazo yako kupata mawazo mapya na masuluhisho. Lakini tabia ya tisa ambayo inaweza kumgeuza mvulana na kuwa mwanaume tunasema ni uongozi, leadership, uongozi. Kukuza ujuzi wa uongozi na uwezo wa kuhamasisha na kuongoza wengine. Siku zote mwanaume ana spirit ya uongozi, yani ana uwezo wa kuongoza watu wengine. Lakini mvulana hawezi kuongoza watu wengine. Mwanaume ana uwezo wa kuongoza watu wengine, ana uwezo wa kuwashawishi watu wengine na wakamsikiliza na wakamfuata. Lakini tabia ya 10 ambayo itaweza kugeuza kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume ni kujiamini. Umeona? Hii ni tabia ya 10 ambayo ukipractice wewe mvulana utakuwa mwanaume. Kujiamini. Jiamini mwenyewe na uwezo wako. Make sure unajiamini wewe mwenyewe, unajikubali wewe mwenyewe na uwezo wako, yani unajikubali, unajiamini. Siku zote mwanaume huwa anajiamini, anaamini uwezo alionao. Lakini mvulana huwa hajiamini, yani haamini uwezo alionao. Mwanaume huwa anajiamini, anaamini uwezo, anajiamini jinsi alivyo, anaamini uwezo alionao. Kwa hiyo hii ni sifa mojawapo au tabia mojawapo ambayo inaweza ikakugeuza kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume. Hakikisha unajiamini. Kama wewe ni mvulana, jiamini. Lakini tabia ya 11 ni ujasiri. Kuwa jasiri na usimamie kile unachokiamini. Siku zote kitu ambacho kitakutofautisha kati ya mvulana au kitu ambacho kinamtofautisha mvulana na mwanaume ni ujasiri. Siku zote mwanaume huwa ana ujasiri, ana uwezo wa kusimamia kile anachokiamini. Lakini mvulana huwa hana ujasiri. Yaani hawezi kusimamia kile anachokiamini, anakuwa anayumba yumba. Ila mwanaume anakuwa na ujasiri na anasimamia kile anachokiamini. Kwa hii ni tabia ambayo inaweza ikakubadilisha kutoka katika uvulana na kuwa mwanaume, ujasiri. Jiamini, yani kuwa na ujasiri na usimamie kile unachokiamini. Lakini tabia ya mwisho ya 12 ambayo inamgeuza mvulana kuwa mwanaume ni shukrani. Jizoeshe kushukuru na kuthamini kile ulichonacho. Siku zote mwanaume huwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kushukuru, lakini pia anakuthamini kile Ila mvulana athamini kile alichonacho. Kwa hiyo hii ni tofauti. Hizi ni tabia 12 ambazo zina uwezo wa kugeuza mvulana na kuwa mwanaume. Ni matumaini yangu umejifunza kitu. Unaweza ukaniambia chini ya comment hapo, ukaniambia umejifunza kitu gani, ni vitu gani pia ambavyo umejifunza, lakini na mimi pia nitajibu comment yako. Tukutane kipindi kijacho, nakupenda sana.